Bob, habari za mwaka mpya bwana.
Habari njema kabisa ndugu yangu.
Mambo yanaendaje?
Ase mambo yanaenda vizuri, sijui kwa upande wako.
Naona kama mmelikimbia jiji la Dar es Salaam bwana.
Hapana bwana, tu kwa sababu ya hizi siku za likizo tumeona tutoke kidogo.
Asante sana.
Ndio.
Hata hivyo unaona mji umechangamka pengine kwa ujumla wake. Tathmini yako ikoje?
Nadhani kunaweza kuwepo na vitu vingi, hususan masuala ya mipango mipya ya mwaka, lakini vile vile kuna chaguzi hususan kwenye chama cha Chadema. Nafikiri na sikukuu na watu wanabadilisha maeneo. Nadhani hiyo inaweza kawa ni moja ya sababu.
Wapinzani wenu pia CCM nafikiri mwezi huu anampata makamu mwenyekiti bara.
Ni vizuri kwa sababu hilo ni jambo la kikatiba.
Ni kweli maana kwa kabisa.
Wakafanya hivyo.
Ni karata nyingine hiyo kwa Chadema, si ndio?
Hapana, hiyo ni swala la CCM wenyewe kwa sababu alikuwepo Kinana na akawa amejiuzuru. Nafikiri hiyo ni nafasi ambayo wanaijaza ambayo ilikuwa wazi. Kwa hiyo haiwezi kuwa karata kwa chama cha Chadema.
Wanasema kwa tathmini sio rasmi ni kwamba anayekuwa makamu mwenyekiti CCM bara huenda kwa namna moja ama nyingine hadhi yake ni kama mwenyekiti wa Chadema taifa.
Inawezekana, lakini kwenye sheria bado inakuwa ni nafasi ya makamu mwenyekiti.
Of course.
Ndio.
Tuzungumze kuhusu Chadema ambayo kuna mnyukano mkali sana unaendelea kwa sasa. Wewe ni mwanasheria lakini ni kada mtiifu kabisa wa Chadema. Tathmini yako ukoje kwenye hili ambalo linaendelea ndani ya chama chenu?
Mimi nafikiri ni wakati tu ambao ni wa uchaguzi na mambo haya ya kutofautiana kimawazo huwa ni mambo ya kawaida. Na sisi Chadema kwa mara ya kwanza nafikiri tumekuwa na watu wawili ambao au watu ambao wameonyesha nia ya kugombea nafasi, hususan nafasi ya mwenyekiti, kuwa ni watu ambao ni viongozi waandamizi. Sasa level ya minyukano au level ya tofauti za kimawazo lazima zitaongezeka, tofauti na chaguzi zilizopita, kwamba tulikuwa tunaona kabisa kwamba mgombea mmoja anakuwa na nguvu kubwa kuliko wagombea wengine. Kwa hiyo minyukano haikuwepo kama sasa hivi. Nadhani hiyo inaweza kawa ni moja ya sababu.
Na unadhani kwa nini sasa kama tumefika kwenye hii stage ambayo pengine mlipaswa kusherehekea wote kwa pamoja, badala yake ni kama imekuwa maumivu kwa upande mwingine, imekuwa ni nafasi za kutupiana matusi, lawama, dharau na vitu vingine kama hivyo, ambayo inatengeneza kwamba huenda baada ya uchaguzi kukawa na makovu makubwa sana ndani ya chama chenu?
Mimi nafikiri moja ni kwa sababu ya uzoefu. Hatujawahi kuwa na uzoefu wa namna hii, kama ambavyo nimekueleza kwamba nafasi hii ya mwenyekiti kwa miaka mingi imekuwa haina ushindani, lakini sasa kuna ushindani. Kwa hiyo kwa ndani ya chama chetu kidogo ni jambo geni, ni jambo jipya, na hilo huenda likawa ni moja kati ya sababu. Lakini jambo lingine nafikiri vijana kidogo watu wengi wanaonekana kama vile kuna shida ya kinidhamu, kwa sababu kutofautiana ni kawaida, lakini ukiona utofauti huo unaenda kwenye kudhalilisha watu, kutukana watu, nadhani hiyo sio dhana halisi ya demokrasia. Lakini jambo lingine nafikiri kuna hiyo kiu ya mabadiliko. Tumekuwepo na kiongozi wetu Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa muda mrefu, na kwa kweli ametoa mchango mkubwa sana kwa chama chetu, lakini kuna hiyo hari ya kuona sasa kwamba kuwepo na mabadiliko. Kwa mfano, mimi nafikiri na watu wengi hawakutarajia kama kwa kutokana na busara kubwa ambayo anayo Mbowe, kama angeweza kugombea tena kwenye nafasi hii. Kama tunavyofahamu, mwaka 2009 Mheshimiwa Mbowe alisema itakapofika 2014 basi asingeweza kugombea nafasi hiyo, lakini ikawa tofauti.
2014 hali kadhalika akasema ifikapo 2019 hatagombea, lakini ikawa tofauti, akaendelea. 2019 ikategemewa na yeye mwenyewe akatangaza hadharani kwamba 2024 hatagombea, lakini juzi tumeona 2024 ilipofika amesema atagombea, lakini kama kawaida amesema 2029 au uchaguzi ujao hatagombea kwa sababu atakuwa ametimiza miaka 68. Kwa hiyo wengi tunaona kama vile ni kama ameongoza muda mrefu, pamoja na kuwa na kwamba ni haki yake, lakini tunafikiri kwamba kwa sasa pengine angeweza kupumzika. Na kumekuwa na maombi hayo baada hata ya kuona watu wamemfuata nyumbani wakitaka agombee. Na mimi binafsi kwa ninavyofahamu Mheshimiwa Mbowe ni mtu ambaye ana busara, pengine kumzidi hata ambaye anagombea naye kwa sasa hivi. Sikutarajia kama Mheshimiwa Mbowe angeweza kutangaza kugombea, kwa kufahamu kabisa kwamba kitendo cha kuingia kwenye uchaguzi na kiongozi wake au mtu ambaye tunafikiri naye ni kiongozi mkubwa kungeweza kuleta mgawanyiko kwenye chama. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuingia kwenye uchaguzi kidogo kilishindwa kutupatia majibu kwamba ni kitu gani ambacho waliona ni muhimu zaidi aingie hata kwa gharama ya mgawanyiko wa chama na minyukano ya chama. Lakini kama tunavyofahamu uchaguzi unakuwa na majeraha kadhaa, lakini ungetarajia labda katika huu uamuzi kungekuwa labda na pengine na sababu za msingi sana ambazo zimempelekea afanye hivyo. Kitu ambacho hatukuona hizo sababu za msingi, kwa sababu alizielezea sababu mbili. Moja ni kwamba hawezi kuacha chama kikiwa kwenye minyukano ya namna hii. Minyukano ya namna hiyo ambapo maana yake ni kwamba kama angesema jamani, mimi nimeongoza chama hichi kwa muda mrefu, sasa nitaomba niachie, this time sitagombea, minyukano isingekuwepo. Lakini sababu nyingine alisema anataka kufikisha miaka 68 kama Mtei. Sasa unaweza ukaona kabisa hizo sababu mbili, kama unaweza ukadhani ndio sababu za msingi ambazo zimefanya gombee kwa kiasi hata cha kuweka chama kwenye mivutano, cha kuweka chama kwenye migawanyiko, kuelewa kwamba ndio sababu zilizofanya kidogo zinahitaji uwe ni mtu ambaye pengine haufikiri sawa sawa.
Ukitazama kwa kiasi kikubwa, wewe ni miongoni mwa watu ambao wamejitanabaisha moja kwa moja kuamini kwenye sera za Tundu Lissu katika kinyang'anyiro hichi, na wengi wanahoji ninyi ambao mnaamini kwa Lissu kwa kiasi kikubwa mmekuwa mkitoa hoja hizo, ni kama badala ya kustiki kwamba pengine box litaenda kuamua kwa sababu ni swala la kidemokrasia, mmekuwa na hizo kauli za kama kutokubaliana na Mbowe kugombea. Kwa nini msistiki kwamba kwa sababu katiba inamruhusu na umeamini, umekiri mwenyewe kwamba ana uwezo bado anaye, lakini hoja inayobaki ni kwamba ameongoza muda mwingi na nini? Hamuoni kama hiyo inaondoa ile dhana ya demokrasia yenyewe ambayo Chadema wanaihubiri wakati wote?
Asante. Kwanza niseme tu mimi na mheshimu sana Mheshimiwa Mbowe, na ni mtu ambaye nimekuwa na ukaribu naye pengine kuliko Tundu Lissu. Na nafikiri sio mimi tu, vijana wengi. Nafikiri Mheshimiwa Mbowe amekuwa na hiyo hulka ya kuwa karibu sana na watu, na nafikiri hiyo hata ukiangalia watu wanaomzunguka na kadhalika, unaweza bila kumumunya maneno unaweza ukaona ndio maana kuna machawa wengi, lakini Lissu hana machawa. Nafikiri kwa sababu ya hulka yake. Ni mtu ambaye anaamini tu kwenye uwezo wake, na ni mtu ambaye anaamini kwamba yale anayoyafanya yanaweza yakapata watu wa kumpambania. Na ukweli ni kwamba watu ambao tunaweza tukachukua msimamo kama ambao umeuona ni watu wachache. Ni watu wachache, msimamo wa wazi. Wapo wengi wanamuunga mkono Tundu Lissu, na hata mimi mwenyewe nimejaribu kufanya jitihada za research. Wengi wanasema bwana, sisi tutaenda na Tundu Lissu.
Hata kama tutapewa rushwa, hata kama tutapewa vishawishi vya namna yoyote, sisi tutapokea, hatuwezi kukataa, lakini kura ni siri. Sasa Lissu anapambaniwa na uwezo wake tu. Sasa kujibu swali lako, kugombea kwa mgombea yoyote ni haki. Mheshimiwa Mbowe ni kweli ni haki yake, lakini tunaamini busara wakati mwingine inaenda mbali zaidi ya sheria, kwamba sheria inamruhusu kugombea, demokrasia inamruhusu, lakini tukipima madhara ambayo yanaweza yakapatikana kwa chama, unaweza ukagundua kwamba pengine busara ingeweza kumwambia bwana, mimi pengine nibaki kuwa mzee wa chama, pengine niweze kuwa mshauri wa chama, kwa sababu katiba inatambua wenyeviti wastaafu kwamba hata itakapotokea amemaliza nafasi yake atakuwa ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu. Lakini kama hiyo itosha, anakuwa ni mzee wa chama, na hao wazee wa chama pia wana majukumu yao, ikiwa ni pamoja na ushauri, ikiwa ni pamoja na vile vile na kusimamia kwa mfano chaguzi na kadhalika. Lakini kuingia kwenye kugombea moja kwa moja lazima kungekuwepo na utofauti, na huo tofauti ungekiathiri chama na minyukano. Na hata ukiangalia wapinzani wetu wa kisiasa walitamani sana Mheshimiwa Mbowe agombee, na kwa sababu nafikiri wanafahamu, moja ni kwamba kuna huo mnyukano, lakini pili wanaamini Mheshimiwa Mbowe huruka yake pamoja na Mheshimiwa Tundu Lissu ni watu wawili tofauti. Mheshimiwa Mbowe ni mtu ambaye pengine ni mtu ambaye wanaweza wakawasiliana nayo kwa urahisi, au misimamo yake sio mikali sana, kwa sababu hiyo ndio tofauti yao pia na Tundu Lissu kwamba ni mwanasiasa ambaye ni radical, lakini Mbowe sio mwanasiasa ambaye ni radical. Ambapo sasa sisi tukijaribu kuangalia na mazingira ya siasa ya sasa hivi, tunafikiri tunahitaji radha tofauti ya uongozi, kwa sababu watu wanauawa, watu wanatekwa, uchaguzi zinaharibiwa. Nadhani kuna kazi kubwa sana ya kufanya ambayo inahitaji mtu aina ya Lissu.
Unadhani ni sifa gani ambazo Chadema useme kwamba inamhitaji Lissu sasa hivi kuliko wakati mwingine, na pengine Mbowe hakustahili kuwepo kwenye kiti hicho kwa wakati huu? Ni kwa nini uamini Lissu anatosha kwa wakati huu kuliko Mbowe?
Kwanza ukifanya research tu ya kawaida, mimi kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii nimefanya tafiti kwa kuuliza watu wanaonifuatilia au wanaonifollow kwamba kati ya Mbowe na Tundu Lissu nani ambaye anastahili kushika nafasi hii, na watu wengi wanasema ni Tundu Lissu. Hata ukifanya poll, hata wewe mwenyewe ukiuliza watu utagundua kwamba mtu anahitajika sasa hivi na umma wa Watanzania ni Tundu Lissu. Na ukijaribu kuangalia kitu kingine ni kwamba kwa aina ya siasa ambazo tunazifanya kwa sasa hivi tulipo, nafikiri tunahitaji mtu mwingine ambaye sio tu atakuja kwake au kushinda kwake kutaleta ari mpya kwa wanachama ambao wameanza kukata tamaa, lakini vile vile itahitajika awepo mtu ambaye aina ya siasa zake zitafanya hata wale ambao hawaendeshi siasa kama ambavyo katiba inataka kidogo waweze kufikiria upya namna ya kufanya siasa, kwa sababu tumekuwa wanyonge sana, tumekuwa kidogo hatu act, hatukasiriki kama ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo ndio maana tunafikiri kwa ajili ya nchi hii kuendelea, sio tu kwa Chadema lakini pia kwa maeneo mengi. Ukiangalia uchaguzi huu unafuatiliwa na watu wengi, wafanyabiashara na kadhalika, ambao wanaamini kabisa kwamba nchi hii ili iweze kwenda vizuri lazima iwe na upinzani pia ambao ni thabiti. Kwa hiyo nafikiri kwa hoja hii pia ni muhimu zaidi, tunaona kwamba Lissu anapaswa kugombea. Lakini vile vile Lissu katika hoja zake anakuja na hoja za mabadiliko. Hoja za mabadiliko ya katiba. Kwa mfano, anataka kuwepo na ukomo kwenye nafasi za viti maalum. Isitokee tu kwamba mtu anaweza akawa kiongozi au mbunge wa viti maalum au diwani wa viti maalum hata miaka 20, wakati kuna watu wengine ambao wangeweza kuingia na kupata uzoefu huo. Lakini pia kwenye mambo ya rasilimali za chama, watu Lissu akizungumzia mambo ya rasilimali za chama, watu wanafikiri ruzuku tu kwamba kwa nini haifiki mikoani, lakini chama kama taasisi kinaweza kikatengeneza rasilimali fedha kupitia maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa ushawishi na kwa kutengeneza secretariat ambayo inaweza bado atakuwa na uwezo wa kuifanya. Kama ni mtu ambaye ana uwezo wa kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia chama, bado atakuwa na nafasi hiyo. Lakini vile vile hata pale ambapo anaonekana Lissu kwamba pengine ni mtu ambaye ni radical sana, bado kwa kuwa yeye kuwa kamati kuu, bado anaweza kawa anafanya kazi ya kushauri. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hiyo inaweza ikasaidia zaidi chama, kwamba tunabadilisha watu wengine ambao wanakuja sasa na mawazo mapya, lakini maslahi makubwa ikiwa ni kwenye chama chetu.
Ukitazama kwenye mazingira ya kawaida pamoja na mambo mengine, anachokifanya Lissu kwa namna ambavyo historia watu wengi wanaamini ya kwamba ni kwamba inawezekana ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine hatoshi kukabidhiwa taasisi kubwa kama Chadema kutokana na kukosekana kwa busara. Na bahati nzuri wakati tukianza mazungumzo haya mwenyewe umekiri kwamba inawezekana anazidiwa kwa kiasi kikubwa busara na ukimfananisha na Freeman Mbowe. Unadhani anaweza akaenda kuongoza resistance ya Chadema na chama kitabaki kuwa salama kwa kiasi hicho?
Kwanza niseme tu mpaka sasa hivi chama hakiko salama. Kama ni usalama tunaozungumzia, chama hakiko salama, ndio maana unaona watu wanakamatwa, watu wanatekwa, watu wana na mbaya zaidi sasa hivi tunaeleza kwamba hadi kuna rushwa wakati mwingine kwa baadhi ya viongozi ambao wamepewa hiyo rushwa na mtu anaitwa Abdul na mama yake, kwa maelezo ambayo yanasemekana. Lakini vile vile kumekuwa na shida kwenye secretariat ya chama kwamba taarifa zinavuja sana. Kwa hiyo kwa mazingira haya tunayozungumzia, kama tunamkataa Lissu kwa sababu eti chama hakiko salama, nafikiri sio sahihi, kwa sababu chama mpaka sasa hivi hakiko salama. Lakini jambo lingine, kwa aina ya siasa ambazo tunafikiri tunahitaji kuzifanya, kwa sababu hawa wote ni viongozi wetu, ni kama vile unavyokuwa na wachezaji wa aina tofauti tofauti. Kwa mfano, ukiwa na kiungo mkabaji, ukiwa na kiungo mshambuliaji, kuna wakati unaweza ukampumzisha huyu kiungo mkabaji ukamuingiza kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo tunafikiri kwa mazingira ya sasa hivi, mtu ambaye anaweza akatusaidia kufanya kazi iliyoko mbele yetu, hususan kazi ya kudai katiba mpya pamoja na kurekebisha mifumo ya uchaguzi, tunahitaji mtu aina ya Lissu ili aweze kupambana. Lakini mbali na hiyo, hawa ambao hata Mheshimiwa Mbowe busara yake alionayo bado atakuwepo kwenye chama kama mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo ni mabadilishano tu. Tena huwezi jua, pengine anaweza kaongoza kwa muda fulani, watu wakaona sasa tunahitaji tena Mheshimiwa Mbowe, akarudi tena kuongoza. Kwa hiyo kwa watu ambao wanafahamu demokrasia ni wanaona kabisa kwamba ni jambo la kawaida kabisa, na Lissu ni mtu ambaye kwa sasa hivi nafikiri anaweza kukisaidia chama zaidi.
Unadhani atakuja na kitu gani kipya, kwa sababu amekuwa mjumbe pia kwenye vikao mbalimbali vya kamati kuu akiwa na nafasi tofauti, mkurugenzi wa sheria, mwenyekiti wa kanda, lakini mwanasheria mkuu wa chama, mjumbe wa kamati kuu wa kawaida, lakini mpaka pia amekuwa makamu mwenyekiti bara kwa sasa. Kwa miaka yote 20 ambayo Mbowe pengine ameongoza chama hiki, Tundu Lissu alikuwa miongoni mwao. Unadhani kuna maamuzi yoyote ambayo pengine Mbowe alikuwa anayasimamia bila kuwa na mkono wa Lissu ndani yake?
Hapo tunaona kabisa kwamba kama ni kwenye gari, Mheshimiwa Mbowe alikuwa ni dereva na labda Mheshimiwa Lissu alikuwa ni conductor. Sasa gari likienda tofauti, ni ngumu sana, itashangaza sana kama utasema huyu conductor naye anahusika. Unaposhika nafasi ya uwenyekiti, maana yake ni kwamba unakuwa na uwezo wa kubuni unachotaka kubuni, unakuwa na uwezo wa kufanya mambo yako kwa kushirikiana na wenzako. Na kuna mitazamo mingine, ukiwa makamu mwenyekiti au msaidizi wa huyo mwenyekiti, huwezi kuimpose, huwezi kuifanyia kazi kwa sababu wewe ni msaidizi wake kwa mujibu wa katiba. Na ndio maana nitakutolea mfano. Mheshimiwa Mbowe alikuwa pia kwenye kamati kuu kabla ya kushika wenyekiti, lakini tunaona chini ya Bob Makani, nafikiri pia chini ya Mzee Mtei. Lakini unaona baada ya kushika nafasi hiyo mwaka 2003, mwaka 2003 au 2004, Tuliona jinsi alivyokuja na ubunifu wake. Alikuja na matumizi ya helikopta, alikuja na matumizi ya gwanda, misemo mbalimbali, rangi za chama na kadhalika, ubunifu. Matunda ambayo tumeyapata hapa katikati ni mengi sana, kwa sababu tulikuwa na mtu ambaye pamoja na kwamba alikuwa kamati kuu, lakini alikuwa hana maamuzi ya moja kwa moja. Kwa hiyo hata sisi tunaamini kwamba Tundu Lissu akiwa mwenyekiti anaweza kaja na staili yake mpya ya uongozi ambayo inaweza ikatupa matokeo ambayo tunatarajia.
Ni yapi hayo sasa ambayo pengine mnayatarajia ambayo mnaona Mbowe ameshindwa kuyafanya kwa miaka yake 21 ya uongozi?
Mambo ni mengi, lakini kama ambavyo tunafahamu, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunashika hatamu ya serikali, kwanza kwa kushika viti vingi, kwa maana viti vya sasa. Hiyo lazima iwe na efforts ambazo ni endelevu. Kama kuna vitu ambavyo tunaona ni vikwazo, kwa mfano sasa hivi tuna kikwazo kwamba hatuna mfumo mzuri ambao unatupa haki sawa na washindani wetu, hususan Chama cha Mapinduzi. Sasa hiyo inahitaji energy kubwa kwamba uwe na mtu kama Tundu Lissu na vile vile uwe na mtu kama Mheshimiwa Freeman Mbowe, kwa sababu Tundu Lissu akiwa mwenyekiti bado Freeman Mbowe atakuwepo na atahitajika. Kwa kuwa na timu ya aina hiyo, maana yake ni kwamba tutakuwa tumeongeza kasi ya madai ya katiba mpya, lakini vile vile ya kudai mifumo huru ya uchaguzi. Na kufanya mabadiliko sio kitu kibaya. Mtu ni tunaposema Mbowe, wengi ambao wanaona sifa za Mbowe, msikivu, ni ana busara, ana hekima, lakini hizo zote ndio ambazo zimemfanya awe mwenyekiti kwa miaka 21. Kuwa na sifa za namna hiyo, ndio maana umepata nafasi ya kuwa mwenyekiti kwa muda mrefu wa namna hiyo, karibu robo karne. Sasa kwa sababu ya kuwa na sifa hizo na una watu wengine, na huyu Tundu Lissu sio kwamba ni mtu ambaye anatoka nje ya mfumo, ni mtu ambaye ameaminiwa kuwa kiongozi wa pili kwenye chama chetu, ni makamu mwenyekiti. Lakini Tundu Lissu vile vile amewahi kugombea urais na ameaminiwa na chama. Kwa hiyo mtu ambaye hata wale ambao wanambeza kwamba hatoshi kwenye hii nafasi na kadhalika, wana majibu ya kutupa kwamba kama aliweza kutosha kuonekana kwamba anatosha kuwa rais wa nchi yetu ya Tanzania ambayo ina rasilimali nyingi, ina majeshi, ina kila kitu, kwa nini asitoshe kwenye chama tena ambacho yeye ni makamu mwenyekiti? Chama tu, entity moja katika nchi ambayo tuliona nafaa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia wengi ni kwa sababu tu ya labda kutaka kuwa karibu zaidi au uchawa na kadhalika. Lakini ukifikiria hulka yake, wengi wanasema anaongea sana na kadhalika. Hamna mtu ambaye ni mkamilifu. Lakini hata ukiuliza hayo mazungumzo ambayo anazungumza, kuna bwana mmoja ambaye ni rafiki yangu, yeye anaamini sana kwa mwenyekiti wetu, tunafanya naye mazungumzo ya muda mrefu sana. Yeye anasema Lissu kuna wakati huwa anazungumza mambo ya chama hadharani. Haya, anamuuliza mambo gani? Mambo kwa mfano mambo ya rushwa, watu wanapewa sijui rushwa, mambo sijui ya ununuzi wa ofisi mpaka na bei anataja. Nikamwambia hayo sio mambo ya siri. Hayo mambo sio ya siri. Jambo kwa mfano la manunuzi ya ofisi, hiyo ni hela ya umma. Tena ingekuwa ni vizuri zaidi chama kingeweka hadharani kwamba kwa ruzuku yetu ambayo tumepata tulinunua jengo la ofisi, ambayo sio mbaya kuisema. Mambo ya rushwa, kama watu wanakula rushwa hivi, ikitokea mtu akasema watu fulani wanatuhumiwa kupewa rushwa, bado huyu mtu anaweza kalaumiwa kwa kutoa hizo siri kwamba hizi ni siri za chama. Basi labda tena unakuta anasema CCM hawajawahi kufanya hivyo. CCM sio role model wa vyama vya upinzani. Kama ni CCM ni role model ya vyama vya upinzani, kwa nini tunaendesha harakati za mageuzi? Kwa hiyo sisi lazima tujitofautishe na wengine. Watu imeonekana kwamba kuna tuhuma za rushwa, watu waseme kwamba watu fulani wamepata rushwa. Kama kuna mambo ya labda matumizi ya ruzuku, watu waweke hadharani. Hamna kitu cha siri chochote. Hivi ni vyama vya umma, na ndio maana watu ambao tunaamini kwenye mabadiliko tunafikiri kwamba sio mbaya kwa wakati huu tukaenda na Tundu Lissu na kuwa mwenyekiti wa chama.
Na hilo ndio swala ambalo pengine likitaka lifuate kukuuliza kwamba pamoja na mambo mengine, lakini huyu Lissu ambaye anazungumzwa Wakati mwingine inaonekana ni kama ustahimilivu wake na kwenye kujenga hoja amekuwa akishambulia zaidi chama, na watu wanasema kwamba huyu mtu ambaye anahitaji wenyekiti wa taifa, mbona kwa kiasi kikubwa amekuwa akitoa hoja ambazo zinakibomoa chama zaidi na pengine kutengeneza makovu. Anashutumu viongozi wenzake, amekuwa akiwashutumu kwa tuhuma kubwa kubwa ambazo kwa mujibu wa taarifa zilizopo ndani ya chama ni kwamba hata alipoulizwa kwenye vikao rasmi ameshindwa kuithibitisha. Hamuoni kama hii pia inatengeneza tatizo kwamba endapo Chadema itamkabidhi chama mtu wa aina hii ambao sasa hajawa mwenyekiti, lakini amekuwa akizungumza mambo ambayo wakati mwingine ni siri za vikao, na moja kati ya sifa kubwa ya kiongozi ni pamoja na kuwa na ustahimilivu na kutunza siri za ofisi yako.
Hivi hoja za kuvunja au za kuvuruga chama ni hoja za rushwa ambazo umezitaja au kuna hoja zingine?
Haya ambayo yanazungumzwa kuhusu wewe ni haya ambayo yanazungumzwa, unaona ni mambo ya kawaida kabisa.
Mambo kwamba kuna tuhuma za rushwa.
Kuwataja viongozi wenzake hadharani kwamba wanakula ama wamepokea rushwa, sijui kutoka kwa Abduli, sijui Abduli, na viongozi hao wametoka hadharani kusema kwamba mara kadhaa alivyoambiwa athibitishe hivyo ameshindwa.
Mimi kama nimefuatilia vizuri, kuna kiongozi mmoja wa Mwanza huko anaitwa Wenje. Yeye alisema kwamba kwanza alikiri kwamba alimpeleka Abdul nyumbani kwake na kadhalika. Lakini vile vile huyo huyo Wenje alisema kwamba walivyomhoji Tundu Lissu kuhusiana na hizo tuhuma aliomba msamaha. Tundu Lissu akasema kama wanavyosema kwamba kuna clip ya Tundu Lissu mwenyewe kuomba msamaha, yeye alichokisema ni kwamba hiyo clip iweko wazi, hiyo video clip iweko wazi yote, ili wananchi na umma uone kwamba nani ambaye, yani iweze kufanya maamuzi, kitu ambacho mpaka leo kimya. Mpaka leo hatujafanyaje? Hatujasikia kimya. Lakini kitu kingine nikwambie kitu kimoja. Hizi taasisi hizi ambavyo ni vyama vya siasa vipo kwa ajili ya umma. Vipo kwa ajili ya umma, lakini kitu kingine vinaundwa na watu miongoni mwetu sisi. Yani kuwa Chadema haimaanishi kwamba ukishachukua kadi ya Chadema unakuwa ni malaika, huwezi kufanya makosa. Watu ni wale wale. Kinachoendelea kwenye jamii yetu ni reflection vile vile ya vyama vyetu, kwa sababu watu wako humo humo. Wala rushwa wako vyama vyovyote. Yaani kama wewe ni mla rushwa, ukishachukua kadi ya Chadema hauachi kuwa mla rushwa. Kwa hiyo lazima kidogo tujitofautishe na watu wengine. Kama tunataka tufanye siasa ambazo sio za kijanja janja, sio siasa za kibabaishaji, mambo ambayo tunayakemea kwa serikali, lazima vile vile tusioneane aibu kama tunayasikia au tumeyasikia kwamba yapo yanaendelea kwenye chama. Kwa hiyo mtu kutuhumu kwamba kuna rushwa, huyo havunji chama. Huyo ni mtu ambaye mimi kwa mtazamo wangu naona huyo mtu ni sahihi, na watu wa namna hii wanatakiwa watiwe moyo, ili siku nyingine wakisikia kuna tuhuma wasikae nazo kimya, kwa sababu rushwa ipo kila sehemu, sio tu kwenye chama cha siasa. Lakini sisi tunaamini zaidi kwenye chama chetu ni chama ambacho ni mbadala, na hivyo lazima tuwe tofauti, na ndio maana imani ambayo tunaipata kwa wananchi ni kubwa.
Bobu, hili ambalo nalizungumza nina uthibitisho. Mimi nilihudhuria kikao cha wahariri na mwenyekiti Mbowe wakati anatangaza, na swali kama hili aliulizwa pia kuhusiana na tuhuma za rushwa, na akasema, akaweka wazi kwamba tuhuma hizo zilikuwepo zilifika mpaka kwenye kikao cha kamati kuu, na yeye aliongoza kikao hicho, lakini mwisho wa siku hakukuwa na uthibitisho wa moja kwa moja wa chama kupelekea kuchukua hatua. Katibu mkuu wa chama pia wakati anatangaza ratiba ya uchaguzi wa huu ambao tunauzungumza sasa, wa uchaguzi ngazi ya kitaifa, aliulizwa swali hilo na wanahabari, naye aliweka wazi kabisa kwamba hakuna taarifa zozote rasmi zilizofika ndani ya ofisi yake ambazo zinathibitisha moja kwa moja madai hayo. Hacha Wenje ambaye anaonekana ni mjumbe wa kamati kuu tu kama wa kawaida, lakini hawa ni viongozi waandamizi, mwenyekiti wa chama wa sasa na katibu mkuu, wote wanathibitisha ya kwamba hakuna uthibitisho wa moja kwa moja wa madai haya. Kwa nini msikubali? Au kwa sababu tu nyinyi mnaamini kwenye Lissu?
Sikiliza ndugu yangu, kwanza unajua mambo ya rushwa ni mambo, mimi naamini kabisa mambo ya rushwa ni mambo ya kifichoni. Kwa hiyo ukisema
Kwa hiyo ni ngumu pia kuyajua pia. Kwa hiyo tunakubaliana ni ngumu kuyajua moja kwa moja na kutoa uthibitisho.
ni ngumu kuyajua, lakini kwa tuhuma zinaweza zikawepo. Tuhuma zinaweza zikawa ni kweli na zinaweza zisiwe za kweli.
Lakini tuhuma tu zikiwepo, hiyo kwa mtu yoyote ambaye hana maslahi yoyote na hizo tuhuma, lazima impe wasiwasi kwamba kwa nini wakati wote hatujawahi kusikia hizo tuhuma, alafu leo tunasikia tuhuma, alafu kuna matukio ambayo kama yanakupa taarifa kwamba kuna uwezekano tuhuma hizi zikawa ni za kweli. Kwa mfano, kitu ambacho pengine kinatupa wasiwasi ni kukiri kwamba huyu mtu anaitwa Abdul alienda hadi nyumbani kwa Tundu Lissu. Yaani kuna facts ambazo ukiziconnect unaona kwamba kuna changamoto, lakini vile vile kuna mwanaharakati anaitwa Mange Kimambi. Mange Kimambi aliwahi kusema huyu kijana Abdul alimfuata hadi Marekani, akitaka ampe chochote kitu. Lissu naye amesema alimfuata akitaka ampe chochote kitu. Sasa kwa kawaida kama huyu kijana anaweza kuwa na confidence ya kufuata hawa wanaharakati ambao ni radical, mtu kama Lissu anamfuata hivi, watu wengine ni kweli kwamba anaweza sio amewafuata au anakuwa hajawahi kuwafuata kabisa? Mimi kidogo nanipata wasiwasi. Kwa hiyo mimi nafikiri hizi tuhuma ambazo zinatolewa ni vizuri zikafanyiwa uchunguzi, na hata hiyo video ambayo alizungumzia, kwa wale ambao wanasema ni uongo, ni upotoshaji, wanayo kazi moja tu ya kufanya, watoe hiyo video yote ili umma sasa ujaji kwamba kweli kuna, najua itakuwa na madhara, lakini kama ni madhara ya wala
Hauoni kufanya hivyo itakuwa ni kuendelea kukibomoa chama zaidi, kwa sababu video unayoizungumza ni video ya ndani kwenye kikao cha kamati kuu?
Wenje alisema kwamba atatoa hiyo video, atatoa video ambayo inaomba msamaha, Bwana Tundu Lissu anaomba msamaha. Sasa yeye kwa kufanya hivyo haoni kwamba inaweza pia ikaleta athari kwa chama? Kwa wakati mwingine ili kupunguza madhara, kwa sababu madhara makubwa ni kufumbia rushwa kama ipo, na madhara makubwa hayawezi yakawepo kwa kuficha wala rushwa. Kama rushwa ipo, mimi sina hakika kwamba ipo, lakini kwa tuhuma ambazo nazisikia na matukio kiconnect na kwa kujua kabisa kwamba jamii yetu inakabiliana na swala la rushwa, ni ngumu sana kusema jamani, tufunge kabisa, tufiche haya, tusizungumze mambo ya rushwa kwa sababu chama chetu kitaharibika. Chama ambacho kinafumbia macho rushwa, hicho sasa tutakuwa kama matarajio ya wananchi kidogo yanaweza kawa ni changamoto, lakini tunaamini kabisa chama hichi ni cha demokrasia, na ndio maana hata sisi tuna haki ya kuzungumza, tuna haki ya kukosoa kama kuna mambo yote ambayo ni ya kijanja janja, yote kwa pamoja tuweze kuyapinga. Na ndio maana tunafikiri kwamba kwa sasa hivi kwa sababu hata ukiangalia wagombea wengine, huyo Wenje ambaye anagombea makamu mwenyekiti, mwenyekiti ambaye anagombea mwenyekiti Mheshimiwa Mbowe, ni watu ambao pia ni watuhumiwa wa kupokea rushwa, na wao wenyewe wamekiri kwa kusema wanatuhumiwa, lakini wakakana hayo hizo tuhuma na kusema ni za uongo. Kwa kawaida ni bahati mbaya tu kwamba kwa hizi nchi zetu za Kiafrika, hasa hizi nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, ni ngumu sana watu kuwajibika kwa maana ya kujiuzuru kwa sababu tu ya tuhuma. Kwa sababu anasema mke wa Kaisari hatakiwi hata kutuhumiwa, lakini unaweza ukaona kwamba kuna hizo tuhuma ambazo zinaendelea, lakini hakuna uwajibikaji wowote ambao umechukuliwa. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kabla hatujasubiri waje wawajibike, na hakuna hiyo dalili ya kuonyesha kwamba wanaweza wakawajibika wao wenyewe kwa kutuhumiwa, basi tarehe 21 tutafanya maamuzi.
Ukitazama maamuzi ambayo unasema maana yake ni ya wapiga kura, lakini ziko taarifa kwamba Lissu huyu huyu kwanza tutakubaliana kwamba tangu mwanzo amekosoa michakato ya uchaguzi kuanzia ngazi ya msingi kule mpaka inafika ngazi ya kanda, na akitoa tuhuma hizi zote na nini na mambo mengine kama hayo.
Ndio.
Na ziko taarifa zinasema kwamba umetaja kwenye mitandao ya kijamii ambako unaweza ukatoa huko na tathmini yako inaonyesha, lakini idadi kubwa ya watu ambao wanaonekana wanamuunga mkono ama kumkubali Lissu ni wale ambao si wajumbe wa mkutano mkuu, kwa maana ya kwamba hawana sifa ya kupiga kura. Hili kwa nyinyi ambaye mnamuunga mkono, muone kama ni hatari kwa upande wake, kwamba kwa sababu wenzake washindani wake kwenye kinyang'anyiro hiki wamwekeza kwa wapiga kura, lakini yeye ana sympathy kubwa ya watu ambao kiuhalisia si sehemu ya wapiga kura.
Kwanza sio kweli kwamba Lissu anaungwa mkono na watu ambao sio wapiga kura. Bahati nzuri Mimi nimekuambia siko Dar es Salaam sasa hivi. Muda huu nimepata fursa kubwa sana ya kuwasiliana na kuonana na wajumbe.
Kwa maana ya wapiga kura moja kwa moja.
Na wajumbe wanachosema ni kwamba tarehe 21 wataenda kufanya maamuzi ya kumchagua Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti wa chama hiki, na pia matarajio yao pia kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti wamepanga kumchagua ndugu John Heche kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema. Na wengi ni kwa sababu tu kama ambavyo nimekuambia kwamba watu wengi hawajazoea ushindani wa namna hii, na wengine bahati mbaya wamekuwa wakiogopa, hata wajumbe wengine. Ukiona wengi ambao wanatoa, hata jana Songwe amezungumza, wale ni watu ambao ni majasiri. Watu kama mimi ni watu ambao ni majasiri. Ukiangalia hata wanaharakati wengi wamekaa kimya, sababu wanataka wao waonekane wako neutral.
Kwa nini useme kuongea kuwe na ujasiri wakati ni jambo la kawaida kuhitilafiana na kutokubaliana kwenye upande kwenye nyakati kama hizi? Kwa nini useme ukitoka hadharani uwe jasiri?
Hiyo sasa hiyo ni swala lingine, naweza wakaulizwa wao, lakini kumekuwa na changamoto kubwa sana ya watu kuwa neutral, kuwa vuguvugu, na wengine kuwa machawa. Sasa hata mtu mwingine anaweza ukajiuliza, sasa kama chama hakijashika dola tunakuwa na machawa kwenye chama ambacho tunajitolea, tunapambana, hakuna vyeo, hakuna nini, si itakuwa balaa huko mbeleni. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba sisi kama wananchi ambao tunaamini kwamba tunataka tubadilishe siasa za nchi hii, lazima tujitofautishe na hao wengine. Nilikuwa na kujibu kwamba wananchi wengi msimamo wao ni kwamba wanataka wafanye maamuzi tarehe 21 kwa kumchagua Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti na John Heche kuwa makamu mwenyekiti. Hoja yao ukiuliza, wanakuambia sisi kwa bahati nzuri tumekuwa tukifuatilia. Wanaingia vijiweni, wanasikia watu wanamtaka nani. Wanaingia mitandaoni, wanasikia watu wanamtaka nani. Kwa hiyo wanaamini kabisa mtu ambaye anakubalika na umma ni mtu ambaye anaweza kawa na mchango kwa chama, kwa sababu chama chochote kinahitaji ushawishi wa wananchi. Ukisikia mtu anasema chama tunakubalika zaidi kwenye tunakubalika zaidi kwenye chama na sio kwa umma, huyo mtu ni mtu ambaye hafahamu siasa zinavyoenda, kwa sababu chama chochote ambacho kinahitaji kupata mafanikio lazima kipate uungwaji mkono kutoka kwa umma. Hilo la kwanza. Lakini la pili, watu wengine wako wazi kabisa, wanakuambia bwana, mimi nahitaji hela. Hela ikiletwa na wewe nitaichukua, lakini kwa kuwa kura ni siri, mimi nitachagua hawa ambao nahitaji wawe, ambao ni Tundu Lissu pamoja na John Heche. Wako clear kabisa. Lakini jambo lingine ambalo wanafikiri ni muhimu ni hayo mabadiliko ambayo Tundu Lissu ameelezea. Kuna ishu ya rasilimali hazifiki mikoani. Kuna wakati hadi tulipata chama kilipata zaidi ya milioni 200 kwa mwezi, lakini ukienda kwenye ofisi za chama hakuna chochote ambacho kinatoka makao makuu. Hata sasa hivi kiasi kinachopatikana sio kikubwa sana, lakini kulikuwa na uwezekano hata wa kusema basi kiasi hichi kio kinaenda baada ya miezi mitatu au baada ya miezi miwili kitakuja kiasi hichi kisaidia hata kununua umeme, kisaidie kurepea vitu pale, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo watu wengi kule chini wanafikiri kwamba Tundu Lissu kwa kuja na hiyo dhana inaweza ikasaidia kujenga chama badala ya fedha zote na rasilimali kuishia makao makuu. Hata watumishi ambao wanakuwa wanaletwa kwa ajili ya kazi, wengi wanatoka makao makuu ku implementing programs za chama. Kwa hiyo wanafikiri kwamba umefikia wakati sasa wa kugatua madaraka ili kidogo chama kiweze kupata nguvu kutokea chini, kwa sababu kule ndio watu wanaojenga chama. Nafikiri nimekujibu ndugu yangu.
Ukitazama kwenye mazingira ya kawaida kwa namna ambavyo maandalizi ya mkutano mkuu yanapokwenda, na juzi Lissu pia amezungumza katika salamu zake za mwaka mpya, ni kama anaonekana kutilia mashaka hivi sehemu ya maandalizi hii. Watu ambao mnamuunga mkono mmeipokeaje? Kwa sababu kwa kiasi kikubwa ni kama ameonekana kutokubaliana labda na kamati, ni kama maandalizi hayakubaliani nayo hivi.
Wasiwasi lazima uwepo. Wasiwasi wa kwanza ni kwamba katiba inatamka kwamba wazee wa chama ndio watasimamia uchaguzi.
Lakini wazee wa chama kwenye chama chetu sasa hivi kwa bahati mbaya hatunao. Kama wapo labda ni wawili au mmoja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kazi kubwa itafanyika na secretariat. Lakini jambo la pili, hiyo secretariat hiyo ambayo unaizungumzia,
Ambao yeye anainyoshea kidole,
ambayo anainyoshea kidole, imekuwa vile vile ikifanya kazi kubwa sana ya kuwatisha wajumbe kule chini, lakini vile vile na kuombea kura mwenyekiti. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenyekiti huwa anashiriki moja kwa moja kuteua labda wakurugenzi kwenye uteuzi pamoja na katibu mkuu. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba lazima awe na mashaka kwamba hawa watu ambao wanaombea kura mpinzani wake ndio ambao wanaandaa uchaguzi na ndio ambao wataratibu uchaguzi kwa namna ambavyo tunaona. Ndio maana tumefikiri kwamba ni muhimu hata viongozi wa dini pamoja na diplomats waweze kufika kwenye uchaguzi ili wote tuone, kwa sababu lazima tuonyeshe mfano kwamba tuna chaguzi ambazo ni huru. Lakini vile vile kuna tishio la rushwa, kuna uwezekano kwa sababu chaguzi hasa zinapokuwa na competition ya namna hii, na ukizingatia kwamba yeye ni mbangaizaji, inawezekana rushwa ikawa ana kila sababu ya kusema hicho ambacho alikisema na ana kila sababu ya kutilia shaka hicho ambacho amekitilia shaka.
Watu wengine wanatazama hii kama sehemu ya karata ama turufu ambayo inaiweka kwamba ni kama anawaandaa watu wake kisaikolojia kwamba chochote kitakachotokea aseme nilisema huko nyuma.
Lissu atashinda uchaguzi. Yaani sio vizuri kusema waziwazi, lakini unaweza ukaona aina tu ya watu ambao wanamuunga mkono. Watu ambao wanamuunga mkono, hata watu ambao walikuwa wanahangaika kumshawishi mwenyekiti agombee. Mwenyekiti amesema ameshawishiwa, ameshauriwa na familia yake asigombee. Vile vile familia Chadema ambayo alitambua kama familia yake pia imemshauri asigombee. Nafikiri ni kwa namna nzuri ambayo walikuwa nafikiri ni muhimu akastaafu kwa heshima. Kwa sababu mimi kwa maoni yangu nafikiri kwa mfano Mheshimiwa Mbowe angesema siku ile akatangaza kwamba jamani, nimeongoza chama hichi kwa miaka 21 sasa, kwa sababu Tundu Lissu amejitokeza na mnavyofahamu mimi miaka yangu yote sijawahi kugombea kwa kupenda, bali nyinyi ndio mmekuwa mkinihitaji. Sasa hivi amejitokeza mtu ambaye pia nilimwamini kuwa msaidizi wangu, makamu mwenyekiti, nikiamini anaweza, na pia amekuwa kama rais, mgombea urais wa chama chetu. Kwa hiyo mimi naomba nisigombee, tumshirikiane na tumsupport. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwanza migawanyiko singeisikia, angekuwa amekisaidia sana chama. Lakini pili, angekuwa na nafasi, angebaki kuwa na heshima kubwa sana. Sasa hivi mimi nakwambia, japo sitegemei, hata akishinda, nguvu yake ndani ya chama na nje ya chama itakuwa imeshuka sana. Na sidhani kama kuna mtu anaweza akamshauri mambo haya, lakini mimi ninachokiona ni kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe angekuwa na heshima kubwa sana kama angetangaza siku ile kwamba hagombei. Angeweza kuwa ndani ya chama kama mshauri wa chama, na naamini angekuwa na nguvu kubwa hata kuliko Tundu Lissu ambaye angechaguliwa kuwa mwenyekiti, kwa sababu ya uzoefu wake, kwa sababu hata kule kwenye kamati kuu kuna baadhi ya watu wengi ambao wanamuunga mkono, na kuna ile heshima kwamba huyu mtu amechangia kujenga chama mpaka kufikia hapa kilipofikia. Sasa kuingia kwenye mapambano ya namna hii kuna haribu ile record yake, record ya kupambania demokrasia na kadhalika. Lakini pia anaweka mazingira ya kukipa ugumu chama katika kupigania baadhi ya hoja, masuala ya kidemokrasia, masuala mbalimbali. Kwa mfano leo pale bungeni wakipeleka hoja kwamba wanahitaji kuondoa ukomo wa madaraka kwenye nafasi ya urais, sisi kama chama tutasimama kwenye position gani? Tutatumia hoja zipi kusema jamani msiweke ukomo? Kwa hiyo tunaona kabisa kuna hiyo changamoto. Lakini pili, angeongeza ari kwa chama, kwa sababu kuna watu kama wamerudi nyuma, wamekata tamaa. Kwa hiyo kwa yeye kumsupport Tundu Lissu, kwanza kungeondoa mgawanyiko, lakini ile ari ya chama kwa ujumla ingekuwa ni kubwa. Lakini na yeye mwenyewe angebaki kwenye chama na kukisaidia kwenye mikutano ya hadhara na kadhalika. Lakini kitendo cha kuingia, kama kuna mtu wa kulaumiwa, chochote ambacho kitaonekana kwamba labda kuna mgawanyiko kwenye chama, Chadema wananyukana. Mtu ambaye anapaswa kulaumiwa wa kwanza ni mtu anaitwa Freeman Aikael Mbowe, kwa sababu kwa busara yake angetakiwa alione hili, na naamini kabisa kwa uzoefu wake na kwa busara ya yule mzee aliliona hili kwamba nikiingia consequence yake, matokeo yake yatakuwa pia ni kugawa watu, kwa sababu naenda kugombea na mtu mwingine ambaye ana nguvu, sio Cecily Mwambe huyo, anaenda kugombea na Tundu Antipas Lissu ambaye na yeye ni kiongozi mwandamizi. Kwa hiyo yeye analaumiwa kwa kweli katika hili.
Wakati Mbowe Bob, wakati Mbowe anatangaza kugombea, na aliwaambia wahariri kwamba ilikuwa ni sehemu ya dhamira yake pengine kutogombea safari hii, lakini kwa namna mambo yalivyokuwa yanaenda na aliangalia upepo akaona minyukano inavyoenda na pengine chama inawezekana kikaenda shimoni, ni kama alikuwa anazungumza wazi, ni kama alikuwa anasema wazi kabisa kama endapo Tundu Lissu atachukua chama hiki manake chama inawezekana kikaenda shimoni, kwamba akasema ni bora aingie mzigoni kwa sababu kwa ajili ya kwenda kunusuru chama, na pengine baada ya kuweka mambo sawa 2029 ndo ataachia ngazi. Hauoni kama kuna jambo pengine alilitazama na alitafakari na ndio maana alishindwa kutoa hata maamuzi mapema, ilimlazimika asubiri kwanza kuangalia upepo unavyoenda?
Kwanza kwamba agombee kwa sababu atagombea kwa sababu kuna minyukano ndani ya chama. Ukweli ni kwamba hiyo minyukano ilikuwa ni wenyekiti. Kwa hiyo angesema hagombei, hiyo minyukano isingekuwepo. Kwa hiyo hiyo sio hoja ya msingi. Jambo la pili kwamba Tundu Lissu akiwa mwenyekiti chama kitazama, sio kweli. Mimi naona hiyo research kama ilifanyika labda na wasaidizi wake, ni bahati mbaya tu walimuongoza vibaya. Tundu Lissu ni mtu ambaye anakubalika sana nje ya chama, lakini vile vile hata ndani ya chama. Lakini vile vile kama kweli Tundu Lissu angegombea alafu chama kizame, na Mheshimiwa Freeman Mbowe ni mjumbe wa kamati kuu na ni mzee wa chama na ana watu wengi mle ambao wanamwamini kwenye kamati kuu, na chama kikazama, kwa sababu maamuzi ya mwenyekiti sio lazima yapate baraka ya kamati kuu. Kwa maana yake ni kwamba wao wote wanaamini kwamba wasingeweza kukisaidia chama, lakini ni ukweli tu kwamba hata wakati fulani Mbowe kuna wakati Lissu aliongoza chama wakati Mbowe akiwa gerezani kwa miezi karibu 8. Hatukuona chama kimevurugika. Sana sana kiliweza kuweka msimamo pale katikati. Kuna wakati hii serikali ya Samia ilihitaji kufanya mazungumzo na Tundu Lissu. Tundu Lissu aliwekea msimamo akawaambia, mimi hatuwezi kuzungumza wakati mwenyekiti wangu au mwenyekiti wetu akiwa gerezani. Kwa hiyo mimi nafikiri sio kweli kwa hizo hoja ambazo zinazungumzwa, lakini naweza tu nikasema pengine ni hoja tu za kutaka tu kuendelea kuwa madarakani.
Ukiangalia tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, ukitazama una aidha achukue Tundu Lissu ama Freeman Mbowe, unaiona Chadema ikibaki salama kwa haya yanayoendelea kwa sasa?
Kama ambavyo nimekuambia kwamba wengi tulitarajia kwa busara alionayo Mheshimiwa Mbowe, tulitarajia kwamba asingeingia kwenye uchaguzi, lakini kwa sababu imeshatokea, tunaangalia kutakuwa na hasara ipi zaidi, kwa sababu kweli kutakuwepo na huo mgawanyiko. Sasa mgawanyiko ni upi? Ukiangalia kwamba Lissu akishinda kutakuwa na hasara gani na faida gani, na Mheshimiwa Mbowe akishinda kutakuwa na hasara gani na faida gani. Ukweli ni kwamba kama Mheshimiwa Mbowe akishinda kutakuwa na hasara kubwa kuliko ambavyo Lissu angeshinda. Moja ya hasara ni kwamba kuna uwezekano kuwapoteza wapambanaji, na kupoteza sio kuhama kwenye chama. Mimi nikiangalia watu, nikimwangalia Heche, nikimwangalia Tundu Lissu, sioni kama wanaweza kuhama chama. Wao ni wapambanaji na ni watu ambao wamevuka katika mitihani mingi, hawajawahi kufanya hivyo. Nafikiri tunaweza tukawapoteza labda kwa kurudi nyuma. Kwa mfano, ukiwa na kiongozi wa namna hiyo ambaye amerudi nyuma, hayupo kwenye mapambano, umepoteza sana. Hebu imagine umepoteza watu kama hawa tayari, kina Lema, kina nani na wengine wengi ambao wanawaunga mkono, yaani hawapo kwenye mapambano, wamewaachia kwenye field. Kuna changamoto kubwa, ambapo tofauti yake ni kwamba kama Mbowe atashinda, hakuna mtu ataachwa nyuma. Wengi akishinda kwenye makamu mwenyekiti kama ambavyo atashinda tarehe 21, atakuwa ni mjumbe wa kamati kuu kwa nafasi yake ya uwenyekiti wa kanda ya Victoria. Mheshimiwa Mbowe akishindwa tarehe 21 kama ambavyo itatokea, yeye atakuwa ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu na mzee wa chama na mshauri wa chama. Kwa hiyo tutakuwa na mwenyekiti pale, tutakuwa vile vile na Lissu. Na kwenye makamu mwenyekiti tutakuwa na John Heche kama makamu mwenyekiti, lakini tutakuwa na Wenje kwenye timu moja. Tofauti yake hawa tunaweza tukawapoteza. Lakini vile vile ukiangalia ukienda kwa nje ya chama, mwamko, angalia aina ya watu ambao wanampinga Mheshimiwa Mbowe. Ni professionals wengi, ni watu ambao ni wanaharakati, wamesaidia sana chama hichi. Karibu watu wote, watu ambao wanamuunga mkono, unaweza ukaona hata maandiko yao. Kuna mmoja juzi amesema George Sanga kutoka gerezani ni matunda ya maridhiano. Yaani mtu ambaye mahakama imesema huyo hana hatia, na kulikuwa jamhuri iliweka upande wa uliweka mawakili na sisi tukaweka mawakili, wamepambana wameshindwa, alafu kuna mtu anashangilia anasema haya ndio matunda ya maridhiano. Aina ya watu hao ndio ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Mwenyekiti. Na niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti amesaidia sana chama hichi na tuna heshima naye kubwa, lakini hapa mbeleni, hapa mwishoni, nafikiri amekuwa na washauri ambao sio wazuri kwa bahati mbaya. Hata hawa ambao tunaona kina Lipumba walikuwa ni watu ambao wana ushawishi mkubwa sana. Mtu kama Agostino Lyatonga Mrema alikuwa na ushawishi mkubwa sana mwaka 95. Hebu angalia Lyatonga Mrema ambaye amefariki hii majuzi. Angalia watu kama, hata sio tu hao, angalia watu kama kina Mugabe. Ni watu ambao walikuwa na heshima kubwa sana miaka ya nyuma. Angalia watu kama kina Museveni. Lakini mwishoni kwa sababu ya overstay tumeona changamoto ambayo imejitokeza. Yaani wamefariki wakiwa wamepoteza heshima yao kubwa. Kwa mimi nafikiri, na natoa wito huu kwa wanachama na wapiga kura, hebu tuangalie katika kufanya maamuzi, hata sisi wengine, sio kwa sababu yoyote, ni kwa sababu ya kupiga calculation. Unaona kabisa kwamba kwa mtu kama Mheshimiwa Mbowe akiwa mwenyekiti, kuna namna fulani mapambano yatarudi nyuma, na ndio maana unaona watu wengi ambao wanashangilia, hata waliokuwa wanashangilia agombee ni watu ambao ni mahasimu wa Chadema. Wanaamini huyu mtu akigombea kutakuwa na mgawanyiko, wanaamini akishinda timu ya mapambano itapungua au ari ya wananchi itarudi nyuma, kwa sababu kama ikitokea tumefanya vibaya kama ambavyo tumekuwa tukifanya vibaya, tulitarajia kwamba tuwe na mabadiliko ambayo yangeweza kuleta matumaini mapya kwa wananchi ili walau tuweze kusonga mbele kisiasa. Asante.
Na nikushukuru sana kwa muda wako huu Bob.
Asante.
Asante sana.